Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutusema nasi. Mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jana tulianza somo letu jipya linalosema tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Na tulianza somo jana nikijaribu kukuonyesha kwamba kuna uhusiano, ama nilikuwa nimekusomea mstari ambapo Bwana Yesu anasema kwamba kuna uhusiano kati ya kinywa na moyo, kwamba kile kinachotoka katika kinywa chako ni kile ambacho kimeujaza moyo wako. Lakini pia tukaona jinsi ambavyo mapokeo ambavyo yanaweza yakaleta shida yakasababisha neno la Mungu lililo katika moyo wako lisiweze kuleta matokeo ambayo yanatakiwa. Na leo nataka tuendelee katika engo hiyo hiyo, lakini niweke msingi, turudi kwenye kitabu cha Mwanzo nikakuonyesha jinsi ambavyo ulikusudiwa ulivyoumbwa na jinsi ambavyo Mungu alivyokusudia kinywa chako kifanye kazi gani zaidi ya kula na kuhakikishia. Lakini kabla ya kuendelea na hilo, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya video, basi tuna YouTube channel yetu inayoitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe. Utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tuna Google Podcast, tuna Apple Podcast pamoja na Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakaposikiliza fundisho lolote tunaomba uweze kushare na watu wengine. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi rafiki, nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako, asante pia kwa kuhamasisha wengine ili waweze kusikiliza. Hakika umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Na nitoe angalizo dogo, kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi nikupe tu angalizo dogo kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na vile ambavyo umezoea, ni tofauti sana na vile ambavyo umefundishwa. Hapa tunamfundisha mtu kufikiri kama Kristo, kwa sababu Mkristo aliyezaliwa mara ya pili anafanana na Kristo aliye mwenye haki na mtakatifu, na wala hafanani na Adamu aliye mwenye dhambi. Si Torati ya Musa ni kwa ajili ya mwanadamu mwenye dhambi. Mafundisho ya Kristo ni kwa ajili ya mwanadamu mwenye haki ambaye amezaliwa mara ya pili. Na kwa maana hiyo ukisikiliza utaona kuna tofauti na mgongano mkubwa. Kwa hiyo nakuomba nipe siku tatu mfululizo. Nisikilize siku tatu mfululizo. Usiponielewa ruksa. Zima redio yako, toka kwenye kipindi, no problem. Kwa nini? Kwa sababu naamini siku tatu zinatosha kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kusaidia kuondoa giza na utaji wa torati wa sheria ulioingizwa katika moyo wako, na ili macho ya moyo wako yaweze kutiwa nuru, uweze kuona injili ya Kristo ilivyoleta matunda mazuri. Kwa hiyo naamini utanipa hiyo fursa rafiki. Na nitoe pia shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa kabisa. Kumbuka tu unapoomba simamia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23, na simamia pia Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11 kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Pia usisahau kumwomba Baba kwa ajili ya kupeleka Roho Mtakatifu pamoja na malaika ili kuwakusanya watu na kuwavuta na kuwaleta wakutane na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwa mapato yao, kwa fedha zao, wanachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Na kama ambavyo nilisema katika wiki iliyopita, tuko katika utaratibu, tumeshaingia makubaliano ya kuongeza mikoa mingine 7. Na kwa maana hiyo nasema asante kwa wale ambao wameanza kuitikia, na kwa wale ambao mmefanya maamuzi kwamba mtachangia lakini hamjachukua hatua bado, basi niwakumbushe muweze kufanya hivyo ili tuweze kufikisha injili katika mikoa mingine 7. Kumbuka tunataka tufikie mikoa yote ya Tanzania bara inapofika walau mwaka kesho mwezi kama wa 6.
Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu moja kwa moja tena kwenye Mathayo 12, na nitasoma mstari ule sasa wa 34 mpaka wa 35, 36 pale. Anaanza anasema namna hii. Bwana Yesu anazungumza, anasema enyi wazao wa nyoka. Na jana nilikufundisha na kuonyesha kwamba wazao wa nyoka wanaozungumziwa hapa ni Mafarisayo, Masadukayo na waandishi wa sheria, kwa kifupi wanafunzi wa Musa. Anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Sasa wengine wanasema hivi nimekusikia umesema kwamba wanafunzi wa Musa Bwana Yesu amewaita uzao wa nyoka. Jana nilijaribu kukupa uthibitisho na labda niongee hapa kwa sababu inaning'ang'ania, maana nataka kwenda kwenye kichwa cha somo kinavyosema, lakini kuna vitu ambavyo niviweke sawa. Ngoja nikwambie, kama wewe ni msomaji wa Biblia na labda tufunge safari kidogo ili tuweze kwenda pamoja uweze kuelewa kwa nini Bwana Yesu anawaita Mafarisayo, Masadukayo uzao wa nyoka. Sasa twende tukafunge safari nikuonyeshe mahali. Twende Mwanzo afu tutarudi hapo. Sio mbaya ukijua historia kwenye neno. Kwani una haraka gani rafiki? Kazi na dawa ama? Twende Mwanzo mlango wa 3. Kwenye Mwanzo mlango wa 3 kama unakumbuka rafiki, unaye nyoka amekuja amemdanganya Eva. Eva akala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alafu Eva akampa na Adamu mumewe naye akala. Alafu Bwana Mungu akaja katika bustani ya Eden wakawa wamejificha. Bwana Mungu akaanza kuongea na Adamu. Tuanze na mstari wa 9, Mwanzo 3:9. Anasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Kwa kila mtu anatupa mpira. Adamu anasema sio mimi, ni huyu mwanamke uliyenipa. Kwamba Mungu usingenichagulia mke nisingekuwa na haya matatizo. Kama vile kuna watu ambao mnanisikiza leo hii unasema Mungu, huyu mwanaume uliyenipa, huyu mwanamke uliyenipa ni matatizo. Ha? Okay, tuendelee. Mstari wa 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Mpaka leo hii watu wasema ni ibilisi tu, shetani. Hakuna mtu anayekubali hata siku moja kwamba ni maamuzi yake. Rafiki, ukishikwa kubali tu. Wewe sema tu ni mimi niliamua hivyo na maamuzi yalikuwa ni ya kijinga. Huna haja ya kumsingizia shetani. 14. Anasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Okay. Anasema sasa huu mstari wa 15. Anasema nami nitaweka uadui kati yako. Kumbuka Mungu anaongea na mwanamke. Mungu anaongea na mwanamke. Mungu anaongea na mwanamke, anamwambia kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Anasema sasa, anasema kuna uadui. Mungu anamwambia mwanamke, naweka uadui kati ya mzao wako wewe mwanamke na uzao wa nyoka. Kwa hiyo anasema kwamba nyoka atamgonga kisigino mzao wako na mzao wako atamponda nyoka kichwa. Kwa hiyo tunafahamu mzao anaozungumziwa hapa ni Kristo. Kwa hiyo ina maana kuna uadui umewekwa kati ya Kristo na nyoka na kati ya uzao wa mwanamke ama mzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Nataka ulishike hilo. Na hii ilitamkwa katika Mwanzo 3:15. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa baada ya kusema hilo, twende miaka mingi baadaye. Bwana Yesu amekuja anafundisha. Kumbuka Kristo ndiye mzao wa mwanamke ambaye ni unabii unatoka kwenye Mwanzo 3:15. Twende kwenye Yohana mlango wa 8. Yohana mlango wa 8 na mstari ule wa tuanze wa 31. Story ndefu kidogo lakini sio mbaya. Nataka ujifunze kitu. Anasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo Bwana Yesu hapa anazungumza na Wayahudi ambao wanamwamini, sio Wayahudi waliompinga, Wayahudi ambao wanamwamini. Sasa sikiliza walivyomjibu. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Abrahamu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru?
34. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. 35. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. 36. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. 37. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Kwa hiyo anasema nafahamu kweli ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini shida ni kwamba ninyi mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu mimi, kwa lugha nyingine neno la Kristo halimo ndani mwao. Ndio maana wanatafuta kumuua. Anasema, ngoja nirudie mstari 37. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Na siku zote mtu ambaye neno la Kristo halimo ndani mwake, anapokutana na mafundisho ya Kristo, hasira inaamka, matusi yananyenyuka, kejeli zinainuka ndani mwake, anaanza kusambaza uongo, anaanza kufanya hila na mbinu zote chafu kuhakikisha kwamba hiyo kweli ya Kristo haisikiki. Kwa hiyo na hapa Wayahudi wamekuja, wanamwamini Yesu, wamemsikiliza, wamemfurahia. Kwa hiyo Yesu anawapa hongera, anambia sikiliza, sasa wakati umefika wa ninyi kuwa wanafunzi wangu. Mkiwa wanafunzi wangu mtaijua kweli, na hiyo kweli mtakayoijua itawaweka huru. Jamaa immediately wanageuka, anasema kwamba sisi hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu yeyote, wewe unasemaje kwamba tutawekwa huru? Kwa hiyo Bwana Yesu alafu anasema sisi ni wazao wa Abrahamu. Bwana Yesu anaambia kwamba najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Nikuulize wewe rafiki unayenisikiliza, je, neno la Kristo liko ndani mwako? Mtume Paulo akatuambia kwenye Wakolosai 3 kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Kwa sababu gani? Anajua kuna hatari kama neno la Kristo halijakaa kwa wingi ndani ya moyo wako, kuna hatari ukageuka na wewe ukaanza kupingana na Kristo. Kwa sababu kama neno la Kristo liko ndani ya moyo wako, lazima upingane na Kristo. Lazima upingane na mafundisho ya Kristo. Lazima ukatae, usikubaliane na kazi ya Kristo. Ndio maana Kristo amekuja, amefanya kazi yake msalabani, amemaliza, akasema imekwisha. Lakini leo hii tuna watu wanasema kwamba wao ni watumishi wa Yesu Kristo, wanapinga kazi kamilifu ya Kristo kwa kuwarudisha watu kwenye mafundisho ya Agano la Kale. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Kristo halijakaa kwa wingi ndani ya mioyo yao. Tunakwenda sawa sawa. Sasa angalia hii 37 anasema najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. 38. Sasa sikiliza hapa. Anasema niliyoyaona kwa Baba ndiyo ni yanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Bwana Yesu anazungumza na Wayahudi waliomwamini. Anasema niliyoyaona kwa Baba, angalia mstari 38, niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo. Kwa hiyo anasema ninayoyazungumza ni yale ambayo nimeyaona kwa Baba yangu. Alafu anasema na ninyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mimi ninachokizungumza, nazungumza kile ambacho nimekiona kwa baba yangu, na ninyi ambayo mnayatenda, mnayatenda yale ambayo mmeyasikia kutoka kwa baba yenu. Kwa hiyo ina maana kuna baba wawili hapa. Kuna baba yake na Yesu ambaye tunafahamu ni Mungu, lakini pia kuna baba yake na hawa Wayahudi ambao wamemwamini Yesu, ambao sasa hivi wanalumbana. Yaani wanamwamini Yesu lakini wameanza kupingana na Yesu huyo huyo anayemwamini. Leo hii kuna watu wangapi leo hii wanajiita Wakristo, alafu wako busy usiku na mchana wanapingana na Kristo, wanapingana na kazi za Kristo. Inawezekana na wewe ni mmojawapo kati ya hao watu unanisikiliza leo hii, kwamba unasema wewe ni Mkristo, unasema wewe umezaliwa mara ya pili, lakini uko busy usiku na mchana unapingana na Kristo. Uko busy usiku na mchana unakataa kukubaliana na kile ambacho Kristo anasema, kwa sababu tu ya mapokeo ambayo umeyapata kutoka katika either dhehebu lako ama wazazi wako, ambao tuliangalia jana. Kwa hiyo na hawa pia Wayahudi hao wanaathiriwa na mapokeo. Ndio maana jana tuliona kwamba anasema kwamba watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Walichonacho ni maagizo yaliyo mapokeo, yaliyo mafundisho ya wanadamu, na kwa hiyo kuniabudu kwao ni bure. Sasa angalia hii. Anasema niliyoyaona kwa Baba ndiyo ni yanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Angalia 39. Kwa hiyo tunabakia na swali moja. Baba yake na Yesu tunajua ni Mungu. Je, baba yake na hawa Wayahudi waliomwamini ni nani? Nani baba yao? Nani baba yao huyo ambao Bwana Yesu anasema mimi nasema kile ambacho nimekiona kwa baba yangu, na ninyi mnatenda kile ambacho mmekisikia kutoka kwa baba yenu? Baba yao na hawa jamani ni nani?
Anaendelea mstari wa 39. Wakajibu akamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngezitenda kazi zake Abrahamu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoyasikia kwa Mungu. Kweli niliyoisikia kwa Mungu. Abrahamu hakufanya hivyo. Je, mimi na wewe tumeshawahi kushiriki kwa namna moja ama nyingine? Tuko busy, tunajaribu kuwadhuru, tunajaribu kuwaua watu ambao wanazungumza kweli, ambao wamepokea kutoka kwa Mungu, ambao tuko busy tunawachafua kwa ndimi zetu, tunawasema vibaya kwa vidole vyetu, tunawaandika kwenye mitandao ya kijamii, tunawashambulia na kuwashutumu. Anaendelea anasema hivi, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Abrahamu hakufanya hivyo. Alafu anaangalia anasema hivi, ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo alipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Kwa hawa jamaa wanaanza kuona kwamba Yesu anawaelemea kwa hoja, kwao wanaingia kwenye kukashifu, kitu ambacho hata leo hii kinaendelea. Kwa nini wanamwambia Bwana Yesu sisi hatukuzaliwa kwa zinaa? Ni kwa sababu uvumi uliokuwa unaendelea mtaani kwa wakati huo ni kwamba baba yake na Yesu hajulikani. Mariamu anasema kwamba nimetokewa na malaika, malaika akaniambia nitabeba mimba kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wanasema hakuna, wewe umeenda kona kwenye kichochoro mahali ukabeba mimba, alafu unakuja unatudanganya kwamba hapa baba huyu ni mtoto wa Mungu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wanamchomekea Yesu kwa sababu wameshindwa na hoja. Waliposhindwa na hoja wanaanza kutukana. Haya ni mambo ambayo nimeyakutana nayo kila siku. Tunaleta vipindi kila siku vya Kristo ili neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya moyo wako. Hilo ndio lengo. Na watu ambao huwa wanajaribu kunipinga, wakiishiwa na hoja wanaishia kusema nini? Wanasema yule ni mtumishi wa kuzimu, yule ni Freemason, yule ni nabii wa uongo, yule ni wanaishia kutukana na kukejeli. Kwa sababu gani? Wameishiwa na hoja. Kwa hiyo na hawa hapa nao wameishiwa na hoja. Kwa hiyo wanamwambia Yesu nini? Sisi hatukuzaliwa na zinaa, hatuzaliwa kwa zinaa. Kwa hiyo wanamwambiaje Yesu? Wanamwambia wewe umezaliwa kwa zinaa. Sijui kama unanielewa. Kwa lugha nyingine, wewe kuzaliwa kwako ni nje ya ndoa. Yaani ndo wanaona ndo hoja iliyo nzito. Sasa sikia Bwana Yesu anavyowaambia. Ama narudia 41. Sasa ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo alipomwambia sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. 42. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Kwa lugha nyingine Bwana Yesu anasema kama Mungu ni baba yako, mtumishi yeyote atakayekuja ametoka kwa Mungu. Mtu yeyote atakayekuja ana ujumbe maalum kutoka kwa Mungu, utaweza kumjua. Kama hauwezi kumjua, kuna uwezekano mkubwa Mungu sio baba yako. Ndicho anachokisema Bwana Yesu hapa. Anasema, ngoja nirudie tena. Anasema Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Kwa hiyo anasema kama kweli Mungu ni baba yako, mtu yeyote aliyetumwa kutoka kwa Mungu amekuja ana ujumbe kutoka kwa Mungu, sio tu kwamba utatambua kwamba ametoka kwa Mungu, lakini pia utampenda. Kwa kama umeshindwa kutambua kwamba ametoka kwa Mungu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna shida. Kwa nini anasema hivyo? Anasema hivyo kwa sababu kumbuka mstari wa kwenye mlango wa 6, ukisoma mstari wa 44, nenda kasome mstari wa 44 mpaka 45. Bwana Yesu anasema kwamba hakuna mtu anayeweza kuja kwangu asipovutwa na Baba, kwa maana Mungu ndiye anayewafundisha na kuwavuta. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama Mungu amemtuma mtu, Mungu na huyu mtu, okay, kama Mungu amemtuma mtumishi A aende kufundisha sehemu fulani, sehemu B, maana yake ni kwamba Mungu ambaye anawajibika kuwashuhudia watu wake ndani ya mioyo yao kwamba huyu mtumishi A ametoka kwake. Na kama kweli hao watu walioko katika sehemu B ni watoto wa Mungu, ni wana wa Mungu, ni watu wa Mungu, wataweza kutambua kwamba huyu mtumishi A kweli ametoka kwa Mungu. Kama wao sio wana wa Mungu, hawataweza kutambua. Kwa sababu gani? Sauti ya mchungaji mwema hawataweza kuisikia. Tunakwenda sawa sawa. Sasa sikiliza ya 43. Bwana Yesu anawaambia hivi, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Anasema kwa nini hamuelewi hichi ninachokisema? Kwa nini mafundisho haya yanakuwa ni magumu? Kwa nini mimi Kristo nakuja kuwafundisha ninyi alafu mnashindwa kunielewa? Kwa nini? Kwa nini mafundisho ya Kristo yanakuwa ni magumu na mazito kwa watu wengine? Anasema mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Anasema ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Kwa hiyo kuna watu ambao hawatakaa waweze kusikia neno la Kristo, hawatakaa waweze kuelewa mafundisho ya Kristo. Anasema mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo anasema kwamba hawa Wayahudi ambao wanabishana naye, anasema ninyi mlio wanafunzi wa Musa, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, ninyi ni watoto wa Ibilisi, ninyi ni uzao wa Ibilisi. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa ukiwa na hilo kichwani, twende kwenye Mathayo 12 sasa tulipotokea. Utaanza kuelewa kwa nini Bwana Yesu anawaita Mafarisayo uzao wa nyoka. Mathayo 12:34. Kwa hiyo anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ujazayo moyo wake. Anasema mnawezaje mkanena mema ili hali ninyi mnasikiliza kutoka kwa baba yenu Ibilisi? Kwa sababu kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine rafiki, ni kwamba kama Mungu ni baba yako, maana yake ni kwamba utakuwa unasikia kutoka kwa Mungu, na kwa maana hiyo kwenye moyo wako kitakachokuwa kimejaa ni neno la Mungu, neno la Kristo. Kama Ibilisi ni baba yako, maana yake ni kwamba utakuwa unasikiliza kutoka kwa Ibilisi, na kwa maana hiyo ndani ya moyo wako kitakachokuwa kimejaa ni maneno ya Ibilisi. Kwa lugha nyingine, ukifungua maneno, ukifungua mdomo wako kuzungumza, je, maneno yako yanajenga, yanafariji, yanatia watu moyo, watu wengine moyo, ama maneno yako yanararua, yanakatakata, yanapasua, yanakandamiza watu? Je, maneno yako yanasifia wengine na kuwanyanyua wengine, ama maneno yako yanawachafua wengine? Si. Kwa hiyo anasema kwamba kupitia kusikiliza kinachotoka katika kinywa chako utajua kuna nini ndani ya moyo wako, na kilichoko ndani ya moyo wako utajua kwamba wewe unasikiliza kutoka kwa nani. Je, wewe unasikiliza kutoka kwa Mungu ama unasikiliza kutoka kwa Ibilisi? Je, Mungu ni baba yako ama Ibilisi ni baba yako? Na hayo unaweza ukayajua tu kupitia kwenye kinywa chako. Kwa nini? Kwa sababu kinywa chako kinakujulisha kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ndio maana anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema? Angalia mstari wa 34. Anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Anasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Na ndio maana sasa nikwambia habari ya Wakolosai, maana wengine kusema Wakolosai 3, wengine hata hawaendi pale. Kwa hiyo tena tukaangalie tena Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 16. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Anasema neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Kwa nini? Kwa sababu kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema kwenye akiba njema hutoa yaliyo mema, mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa yaliyo mabaya. Kwa hiyo rafiki, maana yake nini? Maneno yako unayoyazungumza kila siku kwa asilimia kubwa yanatoka katika moyo wako, kwa sababu hayo unayoyasema ndiyo yaliyoujaza moyo wako. Nitakupa mfano mdogo. Labda unaangalia taarifa habari, alafu limetokea tukio baya, tukio ambalo limetikisa nchi ama limetikisa dunia, na ukashinda ukiangalia kama masaa mawili hivi, na kuhakikishia ukitoka hapo, mtu yeyote utakayekutana naye, ukifungua kinywa chako utakachozungumza ni hicho ambacho umekuwa ukikiangalia kwenye television, ama hilo ambalo umekuwa ukilisikiliza katika redio. Kwa sababu gani? Ulipokuwa ukiangalia na kusikiliza, hayo uliyoyasikiliza ndiyo yaliyojaa katika moyo wako. Na kwa maana hiyo unapokutana na mtu mwingine yote, utakapofungua kinywa, cha kwanza kitakachotoka ni hilo ambalo umekuwa ukilisikiliza, hilo tukio ambalo limetokea. Sijui kama unanielewa rafiki ninachozungumza. Kama wewe ni mshabiki wa mpira, umeshinda ukiangalia mpira, ukifurahia mpira, ukitoka hapo ukienda kijiweni ama ukienda mtaani kwenye kazi zako, ukifungua mdomo utazungumza mpira. Sasa Paulo anasema neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Kwa kama maisha yako yamevurugika, kama maisha yako yana shida, na kuhakikishia rudi kaangalie ndani ya moyo wako kuna nini. Ama anza kusikiliza maneno unayozungumza ili uweze kujua kitu gani kiko ndani ya moyo wako. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa nilikuwa jana na leo nilikuwa naweka msingi kuonyesha kwamba unaweza ukawa unamwamini Yesu Kristo, lakini bado ukawa wewe ni mzao wa nyoka, ukawa bado wewe ni mzao wa Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno ambayo yanatoka katika moyo wako. Ukitamka maneno ya Mungu yatasababisha matokeo ya Mungu. Ukitamka maneno ya Ibilisi yatasababisha matokeo ya Ibilisi. Hasa nikuulize wewe mtoto wa nani? Kama wewe sio mwana wa Mungu bado, leo hii nataka nikupe fursa umpokee Yesu Kristo uwe mwana wa Mungu. Kwa fanya maombi yafuatayo ili ufunguane mashati na Ibilisi. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema.
Leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera, karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu, wewe ukiwa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.